Bad weed kama kawa mapenzi
Wagwan kama kawa na kuita mara tatu.
jamani, kwa nini sasa?
Si mapenzi yanachanganya watu,
Nasikia uko kwenye penzi zito sana, ndio maana umeachia ngoma inaitwa Mapenzi,
lakini mule sijaongelea kwa upande wa mtu kupendwa.
lakini si kikubwa umezungumzia mapenzi.
Ila sijaongelea upande wa kupendwa.
Oh, yeah?
Yeah.
Mbona imekuwa BADDEST anakuja na topic tofauti tofauti, mara sijui Mungu, mara hivi mara hivi, imekuwaje?
Ni kujaribu kujitafuta, watu kutowachosha kwa style moja. Unajua style moja inakuwa inachosha, so lazima uje na topic tofauti, sagodi zagamua, nikagongee mapenzi, vitu kama hivyo vinatakiwa sana.
Hujamshinda baby wangu, hujamzidi.
Moja mzidi baby wangu.
Oh, yeah?
Yeah.
BADDEST wewe ni moja kati ya wasanii ambao walitabiriwa kuanguka mapema sana, kwamba style yako ya muziki ni kama bublish unayotafuna hapo, kwamba anytime inaweza ikaondoka, na mpaka sasa hivi unadunda.
Yeah.
Siri ya kukaa muda mrefu kwenye hiyo style yako ni nini?
Ni kuheshimu tu unachokifanya, kwa sababu pale unapoambiwa kwamba huwezi ndo unakuwa unapambana kuaminisha kwamba unaweza, alafu ndo unakuwa unafurahisha watu wengine.
Oh, yeah?
Yeah.
Hivi penzi na Najma limetoka wapi? Anaitwa nani? Najnatan.
Najma. Yeah.
Limetoka wapi?
Limetokea, si unajua mapenzi yanatokea tu.
Yaani ilikuwaje? Nataka hiyo first stop.
Limetokea tu, si unajua mwanaume yule mwanamke then tunachekiana.
Nasikia ni mwanao Bamuyu huyo.
Nani?
Akimbamuyu huyo.
Hamna, sio kweli.
So kweli.
Sio kweli.
Ilikuwaje kwani?
Bamu mwenyewe nimemsurprise I mean.
Yeye mwenyewe amejua kutoka kwako.
Yeye mwenyewe alikuwa hajui, yeye amekuja kuona mimi na date na mtu ambaye yeye ni rafiki yake.
Oh yeah?
Yeah.
Mbona imekuwa ghafla sana?
Sio ghafla, ni muda mrefu sema imechelewa kuja public.
Ushikaji wenu ulianza lini? Ushikaji wenu ulianza lini?
Muda mrefu sana kama ushikaji tu.
Yeah.
Ushikaji muda mrefu utakuwa na mwaka. Yeah, ushikaji.
Na mahusiano?
Like, mahusiano yatakuwa kama yana miezi kama 8 hivi.
Kwa hiyo miezi miwili ya ushikaji.
Kinyamwezi mingi sana hiyo.
Miezi miwili ukashindwa kuvumilia Mnyamwezi nijiweke hapa.
Miezi miwili ni mingi.
Miezi miwili mbona michache sana.
Una kuvumilia mtu unampenda ni mingi.
Wewe umeanza kumpenda tangu lini kwani?
Kipindi ambacho na approach.
Sasa miezi miwili, yani inapiga hesabu miezi miwili ya ushikaji ulikuwa tayari unampenda.
So ukimuona mtu unakuwa unampenda ndugu yangu.
Wewe unapenda rangi nyeupe zile.
Hamna.
Nywele za Kiarabu fulani hivi ndio mambo yako sha.
Mapenzi si unajua yanatokea popote na kuita mara tatu. Sure.
Okay. Plani ziko vipi? Tunampeleka Kyela yule au tuko kitown town kwanza?
Ataenda tu
Tunaoa kabisa?
Kinyamwezi.
Mahusiano yako yaliyopita ilikuwaje mpaka ukayaacha?
Alizingua, tulizinguana I mean.
Hivi ni Tueni tunamzungumzia hapa? Anacheka. Au kibunda kilikata share?
No, mahusiano na Kibunda sidhani kama ni vitu ambavyo vinafanana, vina share lakini sio kitu kimoja. Yeah.
Lakini kuna watu wengine wanasema unajua BADDEST ni mwana S2KIZZY pia. S2KIZZY alikuwa men wa 2N na BADDEST pia alikuwa men wa 2N. Huenda ilikuwa inawatengenezea ka uchachu fulani kwenye ushikaji wao. Hii ina ukweli?
Hamna, sio kweli.
Kipindi ambacho una date wewe na 2N ni kipindi ambacho S2KIZZY alikuwa na date na 2N.
Hapana.
Nani alitangulia?
Nice yeye.
Afu wewe ndo ukaja Mnyamwezi ukapoa. Ukapoa kibunda kilivyoisha ukashinda.
Hamna, sikuachana na mtu kwa ajili ya kibunda.
Kibunda kipo share.
Sasa kibunda cha kumtunza bebe lazima si ni kawaida tu.
Sasa wewe bebe 2N unamuona lakini sio bebe wa kawaida.
Kwa nini unamuona sio kawaida?
Apartment manini. Namuona kwa sababu ya expensive life ambayo anaionyesha mwenyewe.
Si kwa sababu wewe hujawahi kumuona ndio maana.
Kumbe ni wa kawaida tu.
I mean sijasema wa kawaida.
Sema vizuri, msijichanganye.
Nasema pengine yaani wewe umemuona kwamba hawezi kuishi na mtu au?
Expensive. Yaani namuona kama ni expensive, anataka maisha fulani Dubai na nini, magari makali, au sio wa hivyo?
Mimi hakunionyesha hivyo. Maybe sijui.
Aliishi nawe kiuni tu.
Kiuni sio kiuni.
Hivi wewe unakuwaga muuni akipenda na kibanda anajenga au muuni fulani romantic, yani madina nini, Valentine, ma Rosie na nini?
Mimi sio fake tu. Sio muuni fake yani. Ni muuni ambaye Sina neno, hilo neno uhuni sio kama lilivyo yani. Na ili niwe halisi natakiwa nisiwe fake, so sikuwa fake.
Oh, yeah.
Yeah.
BADDEST, hivi kuna mpango wote wa kufanya ngoma na Baraka Da Prince?
Inawezekana ikitokea.
Kuna namna unaona kama italeta ukakasi kwa sababu ya wewe kudate na NAJ?
Ah, sidhani. So music ni music na lifestyle na mahusiano ni kitu kingine.
Eh?
Yeah.
Watu wanasema BADDEST akifanya ngoma na HARMONIZE itakuwa kali sana. Unahisi kwa nini wanasema hivyo?
Sijajua.
Mbona unacheka? Mbona unajua?
No, sijajua kwa nini wamesema hivyo. Inawezekana kwa sababu HARMONIZE msanii mkali. Yeah.
Kwa nini sasa wanawahusianisha nyinyi?
Kwa sababu msanii mkali.
Au kuna vibe lenu linafanana?
Labda HARMONIZE anaimba, mimi napita flow zingine. So ni kwa sababu ndo msanii mkali yani.
Au sio?
Yeah.
Ni za great mambo. Acha tuache hapo hapo msanii mkali.
Yeah, kwenye usanii ukali.
Hauna process zozote kwamba unakuja na ngoma na HARMONIZE na nini, since na wewe una dunia yako bana.
Yeah, HARMONIZE tulimba naye twende wote. Na tutafanya sana ngoma zingine kwa sababu ni msanii mkali.
Nakumbuka. Yeah.
Yeah.
Hivi kipindi ambacho mnafanya Twende Wote, DJ7 alikuwa na date na Posh Queen?
Sijajua DJ7 mahusiano yake sijawahi kuyajua yani kiukaribu kama hivyo. Ila
Mbona kama kuna vingi unaficha? Ila nini?
hamna, sijawahi kuyajua kiukaribu hivyo mahusiano yake.
Ila nini sasa? Ila nini?
Sure. Sijaijua mahusiano yake, yani issue zake za mahusiano kwamba amewahi date na nani na nani na nani sijui.
Hivi kama nakupa nafasi ya kuongea maneno ya mapenzi kwa NAJ sasa hivi, utamwambia nini? Look at the camera. Just start with baby.
Sijui nisemaje, ujue mimi sio mwongeaji sana, mambo hapo wanangu wanaweza wakashangaa like
Jitahid.
hivi sina nyimbo ya mapenzi na mimi.
Hakuna, wewe ongea maneno, nyimbo za nini?
Hivi katika nyimbo zangu hamna nyimbo ile line za mapenzi?
Hakuna. Wewe mwenyewe umekiri hapa. Hata hiyo mapenzi yenyewe uzungumzi kupendana.
Na jinsi kanavyokata lazima nikapende.
Chapa lines za kawaida, usiimbe. Mapenzi yana
Mende kifo basi kifo cha mende, mara kanataka kumung'unya peremende. Nishakula nguna yani bonge la sembe. Tuvujishe, watatuibia. Unajiita mlevi alafu unachagua bia.
Ndio unamwambia mpenzi wako hayo maneno.
Huko mbele nimepitiliza.
Sasa mwambie tu kawaida. Hey baby, I love you, see you there. Something like that.
Hey, yes, amesikia?
Sasa ni mimi, wewe ndio unabidi umwambie.
Ya, bana. Bana tumetoa ngoma mpya inaitwa Mapenzi. Mapenzi na kuita mara tatu. Bana iko inapatikana kwenye platform zote. Unaweza kaisearch BADDEST 47 Mapenzi. Mapenzi.
Yuko wapi kwanza? Mbona upo naye?
Nani?
NAJ.
Anaja aishi hapa.
Ana? Ah, yuko mbele.
Yes. Yeah.
Ah, okay. So utaenda very soon. Uraia mwingine? I don't know.
Na raia wa nchi mbili.
Ah, uraia pacha.